Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Maafisa wa Urusi wameripoti mapema kuwa zaidi ya droni 140 za Ukraine zimeilenga mikoa chungu nzima ya Urusi usiku wa kuamkia Jumanne, ukiwemo mji mkuu wa Moscow na maeneo ya jirani. Hilo ni moja ya shambulio kubwa zaidi la ndege za droni kufanywa na Ukraine kwenye ardhi ya Urusi katika vita vya zaidi ya miaka miwili. Gavana mkuu wa Moscow Andrei Vorobyov amesema kuwa majengo mawili ya makazi katika mji wa Ramenskoye nje kidogo ya Moscow yalishambuliwa na ndege za droni na kisha kuwaka moto. Shambulio hilo pia limesababisha mamlaka kuvifunga kwa muda viwanja vya ndege vitatu nje ya Moscow. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kiasi cha ndege 144 za droni za Ukraine zimedunguliwa katika jumla ya mikoa 9 ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika hatamu kwenye uwanja wa kivita, zipo taarifa nyingine ambazo zinaendelea kushika kasi, nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua. Miongoni mwa taarifa hiyo ni juu ya kukataa kwa mamlaka ya Ukraine kurefusha mkataba wa usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia eneo la nchi hiyo ambao unamalizika Disemba hii, utadhoofisha sana msimamo wa kimkakati wa Kiev, Bloomberg imeripoti. Nikinukuu anasema mwisho wa usafiri kupitia Ukraine kwa hakika unawakilisha mwisho wa enzi ambayo imekuwa ikichemka polepole, alisema Margarita Balmaceda, profesa uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha Seton Hall. Anasema hakuna anayehitaji kufanywa upya kwa mkataba wa usafirishaji wa gesi kama vile Kiev, ambayo inahatarisha kupoteza hadi dola milioni 800 kwa mwaka katika ada za usafiri. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile wanajeshi kutoka kundi la kaskazini la vita la Urusi wameangamiza ndege ya Ukraine D-30 kwenye eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Picha za wakati halisi zinaonyesha jinsi hoza hiyo iliweza kulipuka, wizara hiyo iliweza kuongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupeleke kwa msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, na huyu si mwingine ni Dmitry Peskov. Anasema vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimepata uzoefu mkubwa katika kuweza kushambulia ndege za Ukraine zisizo na rubani wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, na ni wataalamu wa kuzuia mashambulio ya ndege zisizo na rubani. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari akitoa maoni yake juu ya mashambulizi ya usiku katika mkoa wa Moscow. Anasema Kremlin haiko katika nafasi ya kutathmini utendaji wa mifumo ya ulinzi wa anga. Hilo linapaswa kuachiwa wataalam. Kwa mtazamo wa kimsingi, tunaweza kusema kwamba kwa hakika jeshi letu tayari limepata uzoefu mkubwa katika kupambana na ndege zisizo na rubani, na kwa kweli zinaonyesha matokeo ya kuvutia, lakini kama tathmini ya kweli ya kitaalam, hii lazima ifanywe kwa usahihi na wataalam, alisema akijibu swali kuhusu tathmini ya Kremlin ya ulinzi wa anga wa Urusi. Afisa huyo wa Kremlin hakubainisha iwapo rais wa Urusi Vladimir Putin aliridhika na jinsi ulinzi wa anga wa Urusi ulivyokuwa ukifanya kazi. Anasema siwezi kusema hivi sasa, sijui. Mara moja mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilinasa na kuondoa ndege zisizo na rubani 144 za Kiukraine katika mikoa 9 ya Urusi pamoja na mkoa wa Moscow. Nikisalia hapo hapo kwa msemaji huyo wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov, yako mengine ameweza kufunguka na anasema jeshi la Urusi lina mpango wa kuwaangamiza wanajeshi wa Ukraine nje ya eneo la mpaka la Kursk. Kwa kawaida jeshi lina mipango yote muhimu, lakini sidhani kama mipango hii inaweza kujadiliwa hadharani, alisema alipoulizwa ni lini wanajeshi wa Ukraine watafukuzwa nje ya ardhi ya Urusi. Eneo la mpakani la Kursk la Urusi lilipata shambulio kubwa kutoka Ukraine mnamo Agosti 6. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua ndege 175 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani, mabomu 7 ya Hammer Smart na roketi 7 za mfumo wa roketi uliotengenezwa na Marekani wa HIMARS katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Russia imeripoti Jumanne. Nikinukuu, anasema uwezo wa ulinzi wa anga uliangusha mabomu 7 ya angani ya Hammer yaliyotengenezwa na Ufaransa, roketi 7 za HIMARS zilizotengenezwa Marekani na ndege 175 zisizo na rubani, ilisema taarifa hiyo ya wizara. Vile vile, wakazi wa nyumba 5 huko Ramenskoye ambazo ziko karibu na nyumba iliyoshambuliwa na drone wamehamishwa. Andrei Vorobyov, gavana mkuu wa Moscow, anaripoti kupitia Telegram. Aliongeza kuwa pigo lilikuja kwa balconies 5 kwenye mtaa wa Vosholnaya na viliweza kushika moto. Hata hivyo haukuenea kwenye nyumba yenyewe. Sasa tuangalie kwa kina kuhusiana na hilo ambalo Ukraine amelieleza mapema hii leo kwamba amefanya mashambulizi mazito na ndege zisizo na rubani.
Na katika mashambulizi hayo yako mambo mbalimbali ambayo yameweza kuibuka. Na miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba ulinzi wa anga umeharibu droni 145 za Ukraine usiku kucha kwenye maeneo 9 ya Urusi, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Moscow, wizara ya ulinzi imesema. Na kulingana na ripoti ya hivi punde, mwanamke mwenye umri wa miaka 46 aliuawa katika shambulio hilo la ndege isiyo na rubani huko Ramenskoye katika mkoa wa Moscow. Kiujumla, mifumo ya ulinzi wa anga iliweza kuharibu na kunasa droni hizo 144 za Ukraine, na hiyo ilikuwa ni kwenye maeneo 9, ambapo kwenye mkoa wa Bryansk zilikuwepo 72, 20 juu ya mkoa wa Moscow, 14 juu ya mkoa wa Kursk, 13 juu ya mkoa wa Tula, 8 juu ya mkoa wa Belgorod, 7 juu ya mkoa wa Kaluga, 5 juu ya mkoa wa Voronezh, 4 juu ya mkoa wa Lipetsk na 1 juu ya mkoa wa Orel. Na baada ya tukio, majengo ya ghorofa huko Ramenskoye, kumbuka, yaliweza kuharibiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa taifa la Urusi Maria Zakharova anasema tamaa ya Kiev ya kujihusisha na uhalifu inaongezeka huku nafasi zake mashinani zikidhoofika, na Urusi itatoa tathmini sawia ya kisiasa ya shambulio la Kiev katika mkoa wa Moscow. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova anasema, ningependa kueleza uungaji mkono wangu kwa wakazi wa Ramenskoye ambao wamekabiliwa na mashambulizi ya kigaidi na utawala wa Kiev. Kwa hakika tutatoa tathmini ifayo ya kisiasa, tunatayarisha maoni, taarifa, pia tutashughulikia kimataifa. Kila kitu kinafanyika kama tulivyosema hapo awali. Jinsi serikali ya Kiev inavyozidi kuwa dhaifu kwenye uwanja wa vita, licha ya kupokea msaada mkubwa wa kifedha na kijeshi, ndivyo inavyozidi kulipiza kisasi kwa kujihusisha na vitendo vya kigaidi vya uhalifu. Hapo awali, gavana mkuu wa Moscow Andrei Vorobyov aliripoti kwamba majengo ya ghorofa kwenye barabara ya Sportiving Driveway yaliweza kuharibiwa wakati wa shambulio la drone la usiku na watu watatu waliweza kujeruhiwa. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.